Kevi anapambana kumuoa Loveness. Bana, katika upande mwingine anaonekana binti Christina akiwa anaelekea kwa mganga kutafuta dawa ya kumloga Loveness, lengo likiwa ni kuvunja mahusiano ya Loveness na Kevi. Lakini katika upande mwingine pia anaonekana kijana Dennis, tumwite Dennis Mchawi, naye akiwa anapanga mipango ya kumwangamiza Kevi mtoto wa Boso. Mpenzi Christina wanapanga kumwangamiza Kevi, mpenzi mtazamaji ulioko TikTok, wanapanga kumwangamiza Kevi ili Kevi asiweze kumuoa Loveness, ili wao waweze kuvunja mahusiano ya Loveness na Kevi, na ikiwezekana ndoa ya Kevi na Loveness isiwepo. Sasa mpenzi mtazamaji, kama unatamani Kevi amuoe Loveness, sasa unayo nafasi pekee kwanza kwa wewe ulioko TikTok kutufollow kwanza. Naona baada ya kutufollow mpenzi mtazamaji, acha komenti yako, unamshauri nini Kevi afanye nini ili aweze kumuoa Loveness. Yes, najua baadhi ya wengi mpo kwenye ndoa, so kutokana na hii nafasi ulioweza kuipata, ulioweza kukupa, basi unaweza ukatumia muda huu kuacha komenti yako. Wewe kutokana na hii situation inayozidi kuendelea, unatamani Kevi afanye nini? Unatamani Loveness afanye nini ili wote wapate kuoana? Maana watu wengi wanatamani kuiona ndoa ya Loveness na Kevi. Lakini mpenzi mtazamaji, nikusii, mbali na kuwa unatutizama TikTok, tupo YouTube pia. Tupo YouTube, jina ndo hili hili Mwanachuo Plus. Yes, Mwanachuo Plus. Maana yake ukiingia mjini YouTube, kama utakuwa na YouTube, basi utaikuta pale channel imeandikwa Mwanachuo Plus. Kwa hiyo ukibonyeza pale basi utaweza kupata video zote, na usisahau kusubscribe mjini YouTube. Usisahau kusubscribe mjini YouTube, mpenzi mtazamaji.